Kwa majina naitwa Patricia Male, ni meneja mradi, nafanya kazi na KCCO nikiwa nasimamia mkoa wa Manyara. Kwa mwendelezo wa shughuli zetu za outreach, siku ya jana tarehe 13 mwezi wa 3 2025 tuliweza kwenda wilaya Hanang' kwa ajili ya shughuli za kliniki mkoba. Katika wilaya Hanang' tulienda kata ya Gisambala na kata ya Dirim ambapo tuliweza kuona wagonjwa wengi wa kutosha, ambapo katika kata ya Dirim tuliweza kuchunguza au kufanya screening ya wagonjwa 430. Kati ya wagonjwa 430, wagonjwa 41 walipatikana na mtoto wa jicho. Lakini pia katika kata ya Gisambala tumeweza kuchunguza wagonjwa 443, kati yao wagonjwa 52 walipatikana na mtoto wa jicho.
Esther Azizi Gonza, nimekuja kupata matibabu katika kituo cha afya cha Gisambala. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na macho pamoja na mtoto wangu. Mtoto alikuwa anasumbuliwa na macho, yalikuwa yanakiona maandishi yanakuwa madogo, lakini sasa hivi amepatiwa miwani, macho yanaendelea vizuri. Tunashukuru kwa huduma ya KCCO tuliopatiwa na madaktari kutoka hospitali ya mkoa wa Manyara, pamoja na huduma yao tunashukuru ni nzuri.
Siku ya leo tarehe 14 wamefika hapa hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara kwa ajili ya upasuaji wa mtoto wa jicho.
Kwa majina naitwa Faraja Robert Mapunda, ni afisa muuguzi msaidizi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara na pia ni muuguzi katika idara ya macho. Hichi ni chumba chetu cha upasuaji. Tunaendelea na maandalizi ambapo muda si mrefu tutaenda kuanza upasuaji.
Zoezi la upasuaji likiwa linaendelea siku ya leo, naendelea kutoa rai kwa wananchi wote ndani ya mkoa wa Manyara waweze kukaribia hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Manyara katika kupata vipimo sahihi pamoja na matibabu sahihi kuhusiana na magonjwa ya macho.